Kwa majina naitwa Lucas Madeni, ni mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Nyamalimbe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwanza kabla ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipendekeza kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kupitia kata ya Nyamalimbe. Matarajio ya yani, moja kwanza ni sababu ya mimi kuchukua fomu ya udiwani kwenye kata ya Nyamalimbe. Lengo moja kubwa sana ni kuleta maendeleo kwenye jamii yetu, kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi kwa muda mrefu. Vijana sisi tupo, tumekuwa tukiona fursa hii, lakini watu hawajitokezi. Sasa mimi nimeamua kama kijana kushirikiana na wanachama wenzangu tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia Chama cha Mapinduzi kata ya Nyamalimbe, lakini lengo kubwa kabisa ni kuleta maendeleo. Na maendeleo tutayaletaje? Ni kwa njia ya ushirikishwaji. Kila mmoja kwa nafasi yake atashiriki kuleta maendeleo ndani ya kata ya Nyamalimbe. Nyamalimbe ina changamoto nyingi, lakini kwa ujumla ukiangalia maeneo kama miundombinu ya barabara, swala ya maji, elimu, maji yapo, lakini changamoto ni namna visima vya maji vinasimamiwa. Changamoto ni nyingi kama nilivyosema, mfano kituo cha afya Nyamalimbe hakina. Ukiangalia Nyamalimbe kihistoria ni kata ya zamani sana, lakini mpaka leo bado ina zahanati, haina kituo cha afya. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunaenda kupambana nayo, kuyapambania ili jamii yetu iweze kubadilika. Lengo ni kuleta maendeleo ndani ya kata ya Nyamalimbe. Mahusiano ya viongozi na kiongozi na kiongozi, mimi nadhani sina changamoto yote kuhusu mahusiano, kwa sababu kwanza na jumuiya ya vijana mpaka kwenye chama chenyewe. Bahati nzuri zaidi sasa hivi tuna mgombea ubunge kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye ni kijana anaitwa Jafari Seif Rajab. Mimi nina imani kama ni kijana mwenzangu yule, lakini kama kiongozi anayetoka Chama cha Mapinduzi, sisi tunaamini katika umoja, tunaamini katika ushirikishwaji, tunaamini katika ushirikiano, na nina imani tutashirikiana naye kwenye kuleta maendeleo ndani ya kata ya Nyamalimbe, lakini jimbo la Busanda. Hii ni imani ambayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanayo juu yangu, lakini pia ni ushirikiano au ushirikishwaji, namna ambavyo nimewashirikisha kufikia hapa mpaka kufikia hapa nilipo, namna ambavyo tumeanza kule chini tumeshirikiana, ndio maana leo umejitokeza wengi. Neno langu la mwisho kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza niwashukuru, lakini pia niwaombe tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumeanza kushirikiana tukiwa kutoka mwanzo wakati tunaanza hizi harakati. Lakini pia niwaombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Nyamalimbe kwa ujumla tuweze kushirikiana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda.
Mimi naitwa Fernandes John Rushat, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyamalimbe. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchakato wa chama chetu cha Mapinduzi umekamilika, tumepata wagombea. Tumempata Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumempata Daktari Jafari Rajab Seif kama mbunge wa jimbo la Busanda. Lakini pia kwa kata ya Nyamalimbe tumempata Madeni Lucas Kandundu. Ni matumaini yangu Chama cha Mapinduzi kimewaamini kupitia ilani yetu, ilani iliyo nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo imejipambanua katika sekta za maji, elimu, afya pamoja na nyanza zinginezo. Kwa kata ya Nyamalimbe tuna imani na Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kura za Samia Suluhu Hassan zinakwenda kujaa, kura za mgombea ubunge Bwana Jafari Rajab Seif zinakwenda kujaa, na kura za Mheshimiwa Lucas Madeni nazo zinakwenda kujaa. Lakini pia Chama cha Mapinduzi tumemwamini Bwana Lucas Madeni kwa eneo la kata ya Nyamalimbe apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo imani kubwa na yeye, lakini pia tunayo imani kubwa na viongozi waliopita ambao walikuwa ni madiwani kwa kata ya Nyamalimbe, wamefanya kazi na zimeonekana. Idara ya afya imeonekana, idara ya elimu imeonekana na idara zingine zimeonekana. Niendelee kuwaomba wananchi wa Nyamalimbe, wakazi wa Nyamalimbe, uchaguzi utakapofika tarehe 29 mwezi huu wa 10, waende wakatupatie kura za kishindo tuweze kushinda. Ilani yetu inajieleza, na bahati nzuri mgombea udiwani ni mjumbe wa kamati ya siasa, ataendelea kuelekezwa na Chama cha Mapinduzi tunataka nini, yeye anakwenda kutekeleza. Chama kazi yetu ni kuelekeza, tutaelekeza na anakwenda kutekeleza.